Bado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sayyidil mursalin, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake pekee na kwa utukufu wake leo tumejaliwa tena kusimama katika maeneo haya ya membari ya vetenari, membari ya wasio na membari, membari ya watu ambao hawana kibri wala kujivinjari katika dunia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zangu hawa kina Sheikh Nuruddin Kishki na Alhabibi Abdullah Masawe nuru ya kupenda wenzao katika dini mpaka wakati wa kufa kwao. Semeni amin. Semeni tena amin. Mfano mmoja Sheikh Abdullah hapa wa nyota ya kunguni, kaburi lake kunuswa, habari kubwa wallahi. Mada ni adhim sana ya leo, na Alhabibi mashallah Sheikh Kishki ameweza kuijaribu kuipunguza kutokana na hali halisi ya mvua, nami nimepewa nafasi walau kugusa kile ambacho juzi Ijumaa iliyopita niliweza kukigusa. Lakini pia Shekhe amesema kuna watu wana nyota ya Simba. Sasa kama nyota yako ya Simba, maana yake wewe na Simba ni marafiki. Kwa nini basi usipite pale Mikumi National Park kwa mguu ukaonana na jamaa zako wala ukuwasalimia, kwa sababu wale na wewe ndugu moja, ili kuona mambo haya ni ya uongo uongo, nyota yako ya Simba, lakini ukimwona Simba lazima utoke mita, wanavyosema Waswahili wa leo. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama kwa ajili ya kile ambacho tulikuwa tumekiahidi siku ya nyuma kwa nidhamu ya Sheikh Nuruddin Kishki. Alhamdulillah, nimezuia safari yangu, nimebakia mpaka Ijumaa ya leo. Lakini kubwa, tunataka kila mtu ajue kuenenda na huyu adui yetu sheitani. Allah anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini nyinyi, ingieni katika Uislamu kwa mambo na sheria na taratibu zote zilizowekwa katika dini, lakini wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wale msifuate njia nyayo za Ibilisi. Kwa nini? Innahu lakum aduwwun mubin, kwani hakika yeye ni adui aliyedhahir kabisa kwenu. Kwa hivyo wewe ukishamjua kwamba adui yako ni shaitan, lazima uchukue jukumu la kuhadhari naye, la kuishi kwa tahadhari naye. Na ndiyo maana leo tunataka tuzungumzie ramli ni nini, siri yake ikoje, kwa sababu ramli ni katika maneno ama matendo ya shaitani. Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema kwamba innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan, hakika ya ulevi, kamali na kuabudia kisichokuwa Allah, lakini na kutazamia kwa ramli, haya yote ni matendo ya nani? Ya shaitani. Fajitanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. Ndugu zangu, ramli ni katika mambo ambayo yamewaharibia watu wengi maisha yao. Pamoja kuna watu leo hawawezi fanya jambo mpaka wakatazamie ramli, kwa sababu ramli imepata heshima kubwa kijamii yetu. Kuna mtu leo hawezi kwenda kuoa mpaka aende kwa mganga mzee uliza akaangalie aoe tarehe ngapi, jumaa ngapi na saa pia ipi. Uongo kweli Waislamu? Uongo kweli? Ndio. Wamekuwa watumwa kwa sababu yaliyoaminishwa ndani ya ramli yamewajaa vizuri, wakayaamini. Kuna watu leo hawasafiri, safari yake, gari yake, mafuta anatia mwenyewe, lakini kwanza kabla ya safari akatazamie, tunaenda Dodoma, vipi safari yetu itakavyokuwa? Mtaalamu ndio amwambie, naam, naona hapa hii safari yenu itakuwa si mzeni kama mtaondoka yaumul khamis, ondokeni yaumu sabti.
Mafuta yako, gari yako, bwana, na unaosafiri nao pia wa kwako, unapangiwa na mtu. Sasa kama hatutochukua jukumu la makusudi la kuieleza hii ramli siri yake ikoje, jamii yetu itaendelea kupotea. Kama alivyosema Alhabibi Sheikh Abdallah, ukiongea hapa veterinari umeongea kimataifa, basi mimi naamini inshallah ujumbe wangu huu utaenda kimataifa. Semeni inshallah, semeni tena inshallah. Hii ndiyo mimbari ya veterinari, mimbari ya kila asiyekuwa na mimbari. Ndugu zangu, ramli ziko za aina kubwa tatu. Juzi nilieleza, lakini leo kwa kuwa ni siku maalum naomba nirejee. Semeni inshallah. Kuna ramli ya wale makuhani wapandisha mashaitani, pia lazima nieleze kwa nini wanajua habari zako. Lakini pia kuna ramli ya hawa wazee wa taaluma ya namba. Namba hizo huwa zinapigwa shikeli kwenye kibao, alafu anakata, anagawa, anatoa, baadaye anakuambia wewe bwana, ndugu yangu, pole sana, hii dhiki ulionayo ni kubwa, na hapa nikuambiavyo umefukuzwa kazi pale Oilcom, ulikuwa ukibonyeza bonyeza mafuta, lakini mashallah sasa hivi wiki ya pili umepigwa chini na huna pa kuelekea. Baba, kama ulikuwepo kajuaje mambo haya? Lakini kuna ramli hii ya taaluma ya hesabu ambayo juzi niliifanya na leo tutairejea baadaye ni kushereheshe. Sema insha Allah. Manake kuna watu, shekhe ananiambia, shekhe mmoja hapo nje juzi tulivyoeleza waleo kwa mukhtasari hapa ndani, wakapata maswali, vipi Jafari anapiga hesabu alafu anakwambia kitu kweli, watoto wanasema kweli kweli kweli, itakuwa na yeye anafanya hivyo hivyo huyu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini hii ni pupa ya baadhi ya sisi Waislamu, mara nyingi huwa hawana subira kusubiria basi waelezewe ya mbele, wanatamani kuyajua ya mbele kabla yule mwenyewe aliyasema hakuyaeleza. Maskini, wape pole sana waliougua ugonjwa huu wiki iliyopita, leo watapata kujua nini kinachoendelea. Semeni insha Allah. Ilmu ya namba, watu wamebobea kuitafuta fedha, na hapa naomba nianze hiyo. Semeni insha Allah. Nimekuja na vifaa vyangu kidogo kwenye mfuko hapa, naomba nipate walau kile kitambaa changu, naam, kwa sababu nitapandisha jini hapa.
Mimi mtu wa ruqya niko nitakutibia.
Allahu akbar. Bingwa rukia Sheikh Abdallah anasema atanipiga hapa hapa. Naomba kitambaa cheusi humu ndani. Viko viwili tu, lakini vitambaa vingi nilikuwa kwenye safari Kenya kama miezi minne nilialikwa Kenya, nikakaa muda mrefu. Hiki kinatosha inshallah. Nitaomba tu unifunge shekhe. Ili maanake hizi ndio staili za kupigia hela hizi kwa waganga na mushirikina kwa ujumla wao. Kuna vitu wanakuaminisha kwamba nimekuja sehemu maalum, kuna jambo maalum nitafanyiwa na mafanikio yaja. Kumbe hamna lolote, utapeli mtupu. Shekhe, naomba nivishe kichwani, sijui na nadhani funga hivi kwa nyuma tu namna hii. Nifanye vitu hapa. Sema insha Allah. Bwana, nilienda Kenya bwana kufanya mihadhara na vitu vyangu vyote. Sasa kwa bahati mbaya nilipigiwa simu kipindi niko hapo Radio Imani. Sasa kurejea, bahati mbaya bosi wangu akaniambia, wewe umekaa muda mrefu. Alafu uliaga miezi miwili umepiga mine. Kwa hivyo kwanza endelea kukaa hivyo hivyo nyumbani, usije redioni kutangaza hapa. Kaambia basi inshallah nitatangaza kwa njia nyingine dini ya Mungu, si ndio membari hii au sio? Ndio tunatangaza hivi, lakini inshallah ukikaa sawa nitarejea kupiga. Lengo letu ni la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, hivi ndivyo wanavyovaa wapiga ramli, lakini leo kwa mukhtasari tu nimevaa kitambaa cheusi. Jini huyu anayependa kuvaa kitambaa cheusi anaitwa makata. Wakivaa na chekundu ni makata wa makatani, mimi naongezeaga wa mikonge, wastiliwaya. Unaona bwana? Yaani huyo ni hatari na watu wanaogopa, mtu akienda kwa mganga anaogopa kweli kweli. Sasa kuna mtu kuhani anapandisha jini alafu wanakupa habari zako. Naomba kabla ya namba nianze na isema inshallah. Jini, majini yako mengi lakini wengi waongo. Utasikia mganga kapandisha jini. Napendaga ile jini la Kimasai lile. Kwa sababu watu wengi Sheikh Nuruddin Kishki huwa wanalipenda lile.
Anapiga kwanza songi kidogo, weye riwoyo kindai menge vigegene, Kimasai hicho sio Kiswahili. Alo, watu wezi wewe. Hana jini hata kidogo, mnafiki mkubwa. Kajifunza tu anajua. Weye riwoyo kindai menge vigegene iriwayo kindai iligi kilorole iriwayo kindai roshongo kilongo arajembu kwa mika erejembu kwengai arajembu kwa mika mika ya matware arjalari la romo menge bige hapo ndo jini sasa anapanda sasa. Mnafiki mkubwa wewe. Danganya watu hawa wamkose mtume siku ya kiyama kunywa naye supu kwa ajili ya ujinga wako. Lakini sasa tunabomoa siri zao, semeni inshallah. Akishapandisha jini na mtu anakuwa na nidhamu akienda kwa mganga kuliko akija kwa shekhe. Uongo kweli? Watu wana nidhamu sana. Akija kwa Sheikh Nuruddin, vipi shehe? Na hivi shehe mwenyewe kijana au Sheikh Abdallah, vipi mambo vipi? Fresh. Nitakuona leo, nitakuona. Yaani kiusera usera tu. Lakini ngoja aende kwa mganga wake huko, mtaalamu mganga mzee uliza. Anaambiwa ukifika mlangoni kwanza ugeuke kinyume nyume. Lazima afate nidhamu hiyo. Anavua kanda mbili, kidume kinageuka. Kinageuka na kwenda kinyume nyume. Na akishaingia ndani akiambiwa geuka, anageuka kwa nidhamu. Hapo hapo ulipokaa chini, anakaa kwa nidhamu. Jamaa wamepata bahati hawa, watu wanawatii kweli kweli. Sasa akishapandisha jini mganga anakueleza wewe ni fulani bini fulani, tena safari ni ndefu, hukujui hiyo sehemu umefanya kuelekezwa, lakini mwanamume anakuambia mpaka chakula ulichokula asubuhi kabla hujapanda gari. Ukiangalia kweli nimepiga viazi na chai asubuhi, nilipewa keki nilikataa, na mganga anakuambia ulipewa keki ulikataa, ile haikuwa nzuri. Naam, kweli nilikataa. Kumbe ndio hapo, kumbe ushaumia tayari. Sasa nini kilichomo ndani siri hii ya kupigiwa ramli kwa jini? Naomba kwa sababu ni mchana huu niende kwa haraka kidogo, semeni insha Allah. Nianze na hapa. Ndugu zangu, ukienda kwa mganga kuhani mpandisha majini akakupa habari juu ya mambo ulionayo wakati hukumsimulia, siri yake iko hapa. Mtazame Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume ndio anaeleza siri hii. Siku moja Bwana Mtume sallam wameamka asubuhi kwa bi mdogo Bi Aisha, mama Aisha radhiallahu anha, akamkuta yule mama amenuna nuna hivi. Ndio kawaida ya wakina mama, siku nyingine akijisikia kudeka huenda akanuna bila sababu za msingi. Sawa sawa, inshallah. Sasa mama Aisha alivyokuwa amenuna, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia mama Aisha akamwambia, ya Aisha, ataki shaitanuki? We Aisha, wewe amekujia shaitani wako? Ha? Bi Aisha akastaajabu, akamgeukia Mtume akamwambia, amai shaitani ya Rasulullah, hivi mimi nina shetani ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akamwambia, naam, unaye, hukununa hivi hivi. Kwa nini? Likulli ahadi lahu shaitan, kwa sababu kila mtu ana shetani. Mama Aisha hakumwacha kiporo Mtume, akamuuliza, hata anta ya Rasulullah, unataka kuniambia hata wewe mjumbe wa Mungu unaye shetani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naam, lakinahu naam ninaye, lakini shetani wangu mimi Mwenyezi Mungu amenisaidia, fa aslama, amesilimu, wala yaamurni illa bil khairi, na wala haniamrishi isipokuwa kwa jambo lililo la kheri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam shetani wake amesilimu na hamuamrishi ila la kheri. Kwa kuwa kila binadamu ana sheitani, ana jini, jina lake Qarin. Jini huyu kwa kuwa majini wetu sisi wote hawajasilimu, Ni bado mashaitani wengi wetu, kwa sababu hatukomai kwenye ibada sawa sawa. Jini huyu ndiyo mwizi wa siri zako, na ndiyo siri ya ramli iko mahala hapa ya mwanzo. Kabla ya namba nitaipiga hapa, semeni inshallah. Unapoenda kwa mganga, jini huyu yeye anaanza kutoa ripoti zako kwa jini wa mganga kwamba huyu anaitwa Said ibn Bakari kutoka Mlamleni. Juzi juzi ninavyokueleza hapa, amefiwa na mkewe, lakini kwenye msiba kulikuwa na magomvi. Huyu bwana kapigana na mjomba wake. Baada ya ugomvi huo, huyu bwana ndio kaanza kuumwa mguu, na mguu huu haukutoka mbali, yule yule mjomba wake aliuchukia, akaenda mahala ndio akamtengua. Wewe unaelezwa hizi habari, mganga hakuwepo, utakosa kumwamini kama hujapata elimu hii. Unamwamini, kumbe siri hapa ilipo hakuna jambo jipya, ni jini wako kafanya umbea tu kwa jini wa nani basi. Kwa hivyo wamepeana habari, wewe unarudishiwa taarifa ambazo umekuja nazo mwenyewe. Kwa kuwa majini hatuwaoni, wao wanatuona. Huyu anamwambia huyu, mganga anakuwa kama spika tu kumweleza huyu, yule anakuwa kama spika tu, wakati akinong'onezwa yeye anatoa ripoti kwako, basi anarejesha yale yale ambayo kasimuliwa. Wewe unatoka pale, bwana, nimeambiwa kabisa bwana. Ndio maana vijana wengi leo hii imefikia mahala mpaka hawazungumzi na wazazi wao kwa sababu ya kupewa habari za ajabu kama hivyo. Mganga leo amekuambia mpaka nguo yako ya ndani, vipi utapinga yale ambayo atakueleza wakati ulivaa peke yako, hakuwepo jini wako aliona? Na ndio maana Mtume swalla sallam anafundisha kila jambo fanya adhkari, kwa sababu tunaye jini muda wote, kila mtu anawake. Kama huyu si mwema, ndio bingwa kukuharibia mambo yako. Lakini ramli ambalo lingine linaheshimiwa, watoto wa mjini leo ndio wamelibeba Kariakoo Posta, ni hili ramli ya namba. Naomba leo tujifunze, nikupeni tafsiri, semeni inshallah. Na kufunzeni na kupeni tafsiri. Ni ramli, ni utapeli tu. Naomba kila mtu achukue simu yake inshallah. Tunapiga hesabu kwa haraka tu mara moja inshallah, alafu baadaye nakwambieni kinafanyika nini.
Sheikh Jafari, naomba wawili huku na huku wapite mbele, ili mradi tutakapotuka hesabu wathibitishe wakiwa wanarekodiwa hapa. Tuko live YouTube hapa.
Aha, shukran. Mpiga picha wetu ametoa rai kwamba tukitoa tafsiri kuwabainishia watu mambo yao, basi wawili watoke huku, wawili watoke huku, waje hapa mbele ili kamera pia ziweze kuhusika pamoja nao. Naomba sehemu, nenda sehemu ya kupigia hesabu. Hii ndio membari ya veterinari. Kama hukujifunza hapa, huna pahala pengine pa kujifunza, kwa sababu nafasi zingine huwa hazitoki. Unaenda msikiti kuomba nafasi, unaambiwa hebu nenda kalete barua serikali za mitaa ulipitia. Subhanallah. Sawa, serikali za mitaa unahusikani na msikiti wako shekhe. Lakini unieleze mada yako, mkaa chini unisimulie. Nilikwenda sehemu moja hiyo. Subhanallah, shekhe anakuambia kaa pale chini kwanza nisimulie mada yako yote. Unaanza mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza kwambia hiyo nishatoa mara nyingi hiyo, tafuta nyingine. Allahu akbar. Ili mradi tu wewe usiongee katika msikiti wao, kwa sababu mashehe wana khiana baadhi yao, kwamba ukiongea katika msikiti wake unaweza ukamfunika ukaonekana wewe umeongea vizuri kuliko nani? Kuliko shehe. Sasa hawataki kufunika, unaona, yani wanataka dunia zaidi. Sasa Sheikh Kishki mambo hayo na Sheikh Abdallah hawana mambo hayo. Wao hawaangalii kufunikana hapa, wanaangalia la ilaha, ujumbe unafika ufiki kwa namna yoyote. Cha msingi tu tusiache Qur'ani na Sunna. Tayari umechukua simu yako? Naomba kwa muktasari tu nikufundisheni hili kwamba namna gani tutaweza kujua wewe hunijui, mimi sikujui. Kama unanijua uliniona hapa membari ya veterinari, na kama au kwenye mitandao. Sasa naomba walau nikupe kwa muhtasari, wewe katika familia yenu mko wangapi, wanawake wangapi, wanaume wangapi? Sawa sawa, inshallah. Asante. Naomba tufanye hesabu hii. Kila mtu alichukua simu yake aende sehemu ya kupigia hesabu, yani kalkuleta. Baada ya hapo anza hesabu hii kama nitakavyosema mimi. Kwanza kabisa tunaanza kuandika idadi ya watoto wa kiume kwenye familia yenu. Idadi ya watoto wa kiume tu kwanza, mliozaliwa nao na kusudia. Wengine wao wanakosea kwa sababu hawafati maelekezo yangu.
Mliozaliwa nao, baba moja mama mmoja, ama mama mmoja baba mbalimbali, au baba mmoja mama mbalimbali. Lakini ukiambia huyu ni ndugu yako, bwana ndugu yangu mama mmoja huyu, au baba mmoja, au baba mmoja mama mmoja, ndiyo ninaokusudia. Usinihesabie mjomba aliyefariki na utakosea hesabu. Tayari? Kama wako watano andika 5, kama 10 andika 10, kama mko 100 watoto wa kiume andika 100. Ndio kusudi langu hivyo. Tayari?
Pamoja na wewe, sio?
Na wewe mwenyewe lazima ujihesabie. Sio ukaandika huko umeandika nane wako wanane wale, eti wewe mwenyewe umejisahau, unajiona mwanamke tayari. Na wewe umo. Tayari inshallah mmeandika? Tayari? Kisha naomba ujumlishe na idadi kama hiyo. Weka jumlisha plus, alafu weka sawa sawa upate jibu. Tuendelee. Tayari? Tayari? Ukishapata jibu naomba jumlisha 3. Hesabu ya kujumlisha ni hesabu ndogo sana.
Sheikh Samani, kama umepata 8 jumlisha 8, sio?
Naam. Kama mwanzo, yani mwanzo kama ulipata kwamba tuko wanane kwenye familia yetu, basi jumlisha na 8. Ukipata jibu ndio tunaendelea na unajumlisha 3. Nimeeleweka hapo inshallah? Nimeeleweka? Haya. Ukishapata jibu naomba sasa ufanye mara 5. Saizi ni mara, sio jumlisha.
Lile jibu uliopata ufanye mara 5.
Fanya jibu ulilopata fanya mara 5. Tayari? Weka sawa sawa upate jibu, tuendelee. Ukishapata jibu sasa naomba jumlisha na idadi ya watoto wa kike sasa kwenye familia yenu. Kama hakuna jumlisha 0. Jumlisha idadi ya wanawake. Baada ya kupata jibu jumlisha idadi ya wanawake sasa. Kama hakuna jumlisha 0. Yaani kama kwenu hakuna wasichana mliozaliwa nao jumlisha 0. Tayari? Haya, aliyepata jibu anipe mara moja hapo. Naam Sheikh, tuanze na Sheikh.
109.
Sheikh anasema yeye kapata 109. Du.
Sema mashallah bwana. Sheikh
Mashaallah. Sheikh kapata 109. Kama kweli hesabu hii, du, au jamaa anatisha. Yaani shekhe katika familia yao wamezaliwa wengi sana. Wamezaliwa mashallah watoto 13. Katika hao watoto 13, 9 midume mitupu, wanawake 4. Sijui shehe kweli si kweli?
Lakini sio mchawi kweli. Tawile bwana, tawile.
Allahu akbar. Takbir. Sheikh Abdullahi
Kweli na wala sijawahi kumwambia habari zangu. Hili halijui
silijui kwa kweli. Alhamdulillah. Sheikh Abdullahi simama, maana unataka utokee kwenye kamera hapo. Sheikh Abdullahi mpata ngapi?
Nimepata 46.
46. Kama Sheikh Abdullahi hesabu hii kafanya vizuri, huyu jamaa ndio maskini kwao.
Mbuzi moja wamalizi kwao.
Yaani kwao mbuzi mmoja wa malizi. Hawa jamaa wamezaliwa 4 tu, lakini midume iko hii mitatu, mwanamke mmoja. Sheikh unasemaje?
Tawile.
Takbir. Naomba mmoja kutoka mmoja amalizie kusha.
Tunataka watoke huko ili msidhani kama tumepanga.
Sheikh mpata ngapi?
Aje mtu yote. Sogea mbele, njoo mbele, njoo.
Huyu bwana kapata 38. 38 katika familia yao huyu brother wamezaliwa watoto 5. Lakini wanaume ni wawili, wanawake watatu. Kweli si kweli? Asante, asante. Tumalizie watu wawili wa mwisho inshallah. Sheikh umpata ngapi?
Nimepata 55.
Huyu shekhe wangu kapata 55. 55 kama hesabu hii kafanya vizuri na wala hajakosea sehemu yoyote. Huyu jamaa kwenye familia yao hakuna, hawanaga shemeji. Wamezaliwa watoto wanne, midume mitupu, hamna mwanamke. Kweli si kweli? Huyu wa mwisho inshallah. 64. Huyu kaka kapata 64. 64 kama hesabu hii kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote, yani tumekwenda pamoja.
Huyu jamaa kwenye familia na wao wamezaliwa watoto wengi mashallah 13 kama Sheikh Kishki mko sare sare, kama kweli umepatia hesabu. Wamezaliwa 13 lakini wao vice versa. Wanawake ndio 9, wanaume 4 tu. Wakina Sheikh Nur Kishki wanawake 9, wanaume wa 9, wanawake wamepishana na huyu jamaa. Hao jamaa 9 midume, wanawake wanaume. Hapana, wanawake watatu,
Wanawake 9.
wanawake 9, wanamume 4 kwenye familia yao. Kweli si kweli? Wamezaliwa 13 hawa. Huyu kakosea hesabu inshallah. Hesabu hii huwa sikosei mimi, lazima ukosee wewe inshallah. Ndugu zangu, haya wa mwisho inshallah, wa mwisho. Yaani ukiona nimekosea mimi kukupa jibu, hesabu hii umekosea wewe, sio mie. Ndio kawaida. Yaani watu wamejituma kutengeneza vitu, nitakwambia ni siri yake. Semeni inshallah. Shehe mpata ngapi?
107.
Du! Huyu jamaa naye kapata hesabu nyingi, 107. Mashallah. 107 kama hesabu hii kafanya vizuri na kukosea sehemu yoyote. Huyu jamaa pia wamezaliwa wengi kwenye familia yao, wako watoto 11.
Allahu Akbar.
Katika watoto hao 11, 9 ndio midume, wanawake wawili. Unasemaje baba?
Ni kweli.
Asante. Jazakallah khair. Allahu akbar.
Jamani, tunaomba watu wawili wengine ili hata wa nje, ili msije mkasema wote
Labda tunajuana, naam, labda tunajuana. Wanje, wanje, wanje. Njoo Sheikh. Wanje, wanje. Njoo Sheikh. Naam. Hii ni siri ya ramli. Lakini nakupeni nini imefanyika, jambo gani limefanyika, semeni insha Allah. Lakini pia leo nataka nikupeni faida moja, semeni insha Allah. Nataka kuna jambo nikufundisheni hapa, kila mtu aondoke na elimu, semeni insha Allah. Naam, shehe umepata ngapi? Wewe ulikuwa nje kabisa.
87. 87.
Huyu bwana mkubwa akapata 87. 87 kama hesabu hii kafanya vizuri na hajakosea sehemu yoyote. Huyu bwana katika familia yao pia wamezaliwa wengi, wamezaliwa watoto 9. Mashallah. Watoto 9 hao wanamume ni 7, wanawake wawili. Kweli si kweli? Asante. Huyu katoka nje. Maanake kuna watu wamekuwa tabia yao kama nzi wao. Wale wanafahamiana wale. Umeona huyu katoka nje kabisa huko inshallah. Huyu shekhe naye katoka nje, wa mwisho huyu. Tufanye wa mwisho ili darasa letu lisije likaenda kwa muda mrefu inshallah. Hii tunatoa leo siri ya ramli. Shekhe mbona ngapi? Huyu brother kapata 69. 69 kama hesabu hii kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote. Huyu bwana wamezaliwa 9 tu kwenye familia yao. Mashallah, pia wengi wamezaliwa 9 lakini midume iko 5, wanawake 4. Shekhe unasemaje? Asante. Jazakallahu khairi, asante. Basi huyo alikuwa wa mwisho. Ndugu zangu, hii ni ilmu. Watu wamekaa chini, wameumiza vichwa, wametengeneza hizi namba, ikafikia mahala sasa hii namba hizi namba zikatoa majibu kama inavyotakikana. Sasa leo watoto wa mjini hapa Dar es Salaam hapa wamezitia sasa wao kwenye maneno hizi namba. Hizi namba naomba nisikize kwa makini, sio kusema hujaelewa. Hizi namba wao wamezitia kwenye maneno. Unafika Kariakoo ama Posta, hufahamiani na mtu mgeni, umetoka kwenu uko kijijini, uko mtae Ushoto, umefika Dar es Salaam ndio siku ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu, naomba niwatafsirie, lakini kabla ya kuwatafsiria kuna jambo nimekusudia niwaelekeze. Kwa kuwa nimeambiwa membari hii ukiongea jambo umeongea kimataifa, nikupeni faida kidogo, semeni inshallah. Pamoja na yote tuliyozungumza, ila sisi wote hapa ni wahanga juu ya uchawi na hasadi na aini na vikorokoro vingine vya kutuharibia mambo yetu na shughuli zetu. Uongo kweli? Nikuelekezeni jambo la faida, kila mtu akafanye mwenyewe, sio lazima ufanye na mie. Sema insha Allah. Nimeenda hili jambo ndugu zangu ni katika mafunzo bora ya dini yetu ya Kiislamu. Leo nataka nitumie fursa hii nikuelekeze kwa moyo wangu wa dhati, ili kila mwenye tatizo akajifanyie. Sema insha Allah.
Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba miti 99. Ukisoma vitabu vidogo kama Ar-Rahmatu fi Tibi wal Hikami vimeeleza habari hiyo. Miti 99 hiyo ni kwa ajili ya sisi kutafuta shifaa. Allah alijua kwamba matatizo kwa wanadamu yatakuwepo, na waumini kama Waislamu sisi lazima tukabiliwe na adui huyu sheitani kwa nguvu zote, ili tukapige ramli, ili tukavikwe mahirizi na mengineyo, tutoke katika njia ya Allah, tuingie motoni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu aliyajua haya, kwa hivyo akatuumbia miti kwa faida juu yetu. Naomba chukueni elimu hii walau leo kwa maksudi yangu na nafsi yangu, na kwa heshima ya membari ya veterinari na kwa heshima ya mashehe wa hapa. Faida hii kama haikukusaidia leo itakusaidia siku nyingine. Sema insha Allah. Waislamu, miti 99, kuna miti 27. Miti hiyo ni maadui na mashaitani wa kijini na kibinadamu. Lakini katika miti 27 kuna miti 7 tu. Miti hiyo yenyewe ndio bingwa, yani ndio miti ambayo inaongoza miti yote duniani. Na kwa nini imekuwa 7? Ndugu yangu, hapa ndiyo utajua siri ya namba 7 ndani ya ilmu yake la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufanye ibada ya swala, lakini ibada ya swala huwezi kukamilisha mpaka usome suratul Fatiha. Sawa sawa, inshallah. Alhamdu ina aya ngapi? Ina aya 7. Walaqad atainaka sab'a min almathani walqur'ani alazim, hakika tumekupa aya 7 zenye kutajwa mara kwa mara na Qur'ani yote ni tukufu. Aya 7 za Qur'ani ndio ukamilifu wa swala ya Muislamu. Lakini Muislamu anaposwali lazima asujudu viungo vingapi? Viungo 7, kama unavyo vimetimia. Sala itimie, usujudu viungo 7. Ni siri ya namba 7 kwa Allah. Lakini haitoshi, Mungu katika maumbile yake kaumba mbingu 7 na wal ardhi kamithlahunna, na ardhi halikadhalika kama hizo. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka ibada ya Makka, waliokwenda haji. Mimi sijapata bahati hiyo, nikijaliwa Sheikh Nuruddin Kishki akinipeleka nitaenda, semeni inshallah. Lakini ukienda Maka, wanatueleza mashehe na vitabu vimefundisha hivyo, kuna kuzunguka Al-Kaaba. Unazunguka mara ngapi? Unazunguka mara 7. Lakini kuna ibada ya Safa na Marwa, kukimbia matita matita, hapo pia mara ngapi? Mara 7. Lakini pia kuna mawe ya kumpiga shaitani kule, tunarusha mawe mangapi? Mawe 7. Lakini hiyo 7 7 7 Mungu ameifanya hata alipoumba bahari duniani, bahari zote ziko ngapi? Ziko 7. Lakini kama haitoshi, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika mwili wake, ukamilifu wake, ana tundu 7. Sawa sawa, inshallah. Asiyejielewa namuhesabia. Tuna pua, tundu ngapi hizo? Alafu tuna mdomo, tundu ya ngapi hiyo? Alafu tuna sikio huku na huku, jumla ngapi? Kuna nyingine ukienda kuoga utakwenda kuziona ziko 2, jumla ngapi? Siri ya 7 7 7. Wiki mwezi hautimii mpaka uwe na wiki. Wiki ina siku ngapi? 7. Hiyo ndiyo 7. Basi miti yote 99 inaongozwa na miti 7 yenye siri kubwa katika shifaa, hasa katika mailmu ya uchawi na majini ya kishaitani. Leo mpaka mtoto wa Sheikh anapandisha sheitani, wallahi ni mtihani. Lakini ilmu hii ipo, mashehe hawataki kuzifanyia kazi. Labda nikwambie kidogo, sema inshallah. Hapa nataka nianze kukutajia mti mmoja, wenyewe ndiyo kiongozi wa miti yote 99. Kama vile unavyoona masiku yote 7, kiongozi wa masiku yote ni siku gani? Yaumul Jumaa, sayyidul ayami, yaumul Jumaa, bwana wa masiku ni siku ya Ijumaa. Sasa katika mimea pia, katika miti kuna mti unaitwa shajaratul ausaj. Emrejea. Naam, shajaratul ausaj. Hata ukiandika kwenye Google, maanake siku hizi kuna mashehe Google wamejaa hivi kila kitu kwenye Google. Maanake mtu mwingine, mbona kwenye Google sikiona? Nakwambia kwenye Google ukiandika shajaratul ausaj unakuta habari hiyo. Na hapa naomba nikuletee mwanazuoni mkubwa, mwanachuoni mkubwa Abu Jafar Muhammad Ibn Jariri Tabari. Ewe ukisoma Jami'ul Bayani ani Ta'wili bil Qur'ani, wakati akitafsiri Surat al-Qasas aya ya 30 ameutaja mti huo unaitwa shajaratul ausaj.
Kwa lugha nyingine, katika nchi za Waarabu mfano Syria, Lebanon, wao wanauita shajaratul khaizaran. Ukiandika pia kwenye Google utakuja majina yote hayo. Ukienda Iraqi wenzetu wanauita shajaratul hadhi. Lakini ukienda hapa hapa kwetu Tanzania, Kigoma, tuliukuta mti huo. Wao watu wa Kigoma wanauita mkuta. Lakini kama haitoshi, Kongo, Kinshasa, Shepilingu yuko huko, mti huo nimeuliza wanauita nzete ya bikamwisi. Emrudia jina gumu hilo. Kumbe do, mashallah, membari ya veterinari iko vizuri. Nzete ya bikamwisi, mti huo ndio mti bosi wa miti hiyo yote. Lakini mti huo ndugu zangu una siri katika tiba, mashallah, alhamdulillah. Na mingine iko sita. Mti mmoja niliwahi kuueleza hapa, mti wa tano katika sifa ni mti unaitwa mkunazi. Niliwatafsiria kwenye membari hii hii ya veterinari, nikawaambia mkunazi dawa. Nimeenda Kenya nimekuta watu waona habari nao maskini, na wengine wanasimama vijana wa kiuni wanafungua zipu zao wanaumwagia mkojo. Wangejua faida za sidri na mkunazi umetaja kwenye Qur'ani, na aya niliwasomea sura yenyewe shekhe ameizungumza surati Najmi hapa. Mungu anasema kwenye aya hiyo akimweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema aya imetoka kidogo mwisho, lakini mwanzo inaanzaje? Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, hakika Muhammad tunakuonyesha ajabu nyingine kubwa. Wapi? Huko katika sidratil muntaha. Ndugu zangu, huo umetajwa kwenye Qur'an, lakini mwingine katika miti hiyo unaitwa azaitun. Lakini Waislamu shida yao iko moja. Sheikh Kishki, Muislamu leo akiwa na shida la jambo lake hivi na atafuta kazi ili apate kuajiriwa, anakuja kwa Sheikh, bwana niombee dua bwana, kuna sehemu nimepeleka barua, Mungu anifanyie wepesi ipokelewe. Sawa, basi Sheikh atapiga dua, akiitwa akaajiriwa, atasema Sheikh, alhamdulillah nimefanikiwa bwana, mashallah, dua yetu imekuwa makubuli wallahi, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Atakusifia mpaka magoti yatoke maji. Lakini Muislamu huyo huyo ikitokea sasa kafanya kazi mwaka mmoja, mchujo umekuja ama kuna longolongo imetokea, anafukuzwa kazi. Akija kwa Sheikh Kishki, inshallah niombee kwa Sheikh Abdallah, najua wewe uko busy, kwa Sheikh Abdallah Masawe nifanyie dua Sheikh, ile kazi imeingia mtihani kidogo Sheikh. Haya, nenda. Sheikh Abdallah anakomaa na dua, akimaliza Sheikh ndio tayari tayari. Ha, yani hapo inatosha. Alam nashra 21 inatosha. Yani haamini sasa kwenye matatizo za haamini, sawa eh? Inatosha, ndio tayari hapo, ndio tayari. Ndio tayari. Basi inshallah mimi naenda, sadaka yangu hii, anatoa 2000 anaondoka. Akiondoka hapo anakwenda kutafuta mganga mpiga ramli, mganga mkienyeji. Sasa huko ndio ataamini kwamba anaweza akarejeshwa kazini. Na ndio ilivyo leo Muislamu au shekhe anasimama kibla, watini wazaitun waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Yani kageuza Qur'ani ya kuswalishia mtoto wake nyumbani, anapandisha mashetani. Hajui hiyo watini wazaitun, Allah amesifia miti hiyo, kaiapia watini wazaitun. Mungu anaapa kwa milima ya zaitun, watini na milima ya mizaituni, anaapa Allah. Lakini aya nyingine Mungu anasema, anautaja kabisa mti huu, ameusifia kwa sifa kubwa, anasema Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabu dhurri yuqadu min shajaratin mubarakati azaituna. Mungu anauita mzaituni ni mti wenye baraka, ashajaratul mubaraka. Mungu mwenyewe, sio hadithi. Maana siku hizi ukisoma hiyo hadithi hiyo, rawau nani hiyo? Yani mashaka mengi ukisoma hadithi hadi watu hiyo hadithi imesoma vibaya, huenda kaiona wapi hiyo aya ya Qur'ani hii? Allah mwenyewe anasema azaitun shajaratul mubaraka, ni mti wenye baraka nyingi. Watu hawana habari nao. Iko miti kadhaa hivi. Wewe unajua katika miti hiyo kuna mti unaitwa mbaazi. Wewe mbaazi unaujua? Maana watu wengine bwana, yani si wakoje yani.
Unaweza ukatoa elimu sehemu na sehemu, yani elimu ya bure, alafu yeye baadaye akakutafutia maneno, bwana yule mwenyewe yule utakuwa anapiga piga ramli yule, maana kanitajia vile vile. Hii roho mbaya mashehe. Mbaazi wewe unaujua? Nani hajawahi kula mbaazi na ubwabwa? Wewe hujawahi kula? Nimeuliza nani hajawahi kula ubwabwa, mbaazi na ubwabwa? Tumekula karibuni wote. Mbaazi ule wenyewe pia ni katika miti yenye siri katika tiba. Wewe unajua hizo habari? Ila waganga wenyewe wanaficha, hawaiti mbaazi, wanaita mbalasi. Wezi. Mbaazi ule ule unakwenda kwa mganga na jini lako, anatafuta mbaazi, lakini mbaazi wenyewe wenye tiba hasa ni mbaazi uliokomaa, uliolala, mwaka huu upo na mwakani upo. Mti huo unakuwa una nguvu dawa yake. Majani anakuchumia tu, anasaga unga fresh, unga laini, hata hujui unga gani. Anakuambia hii tia kwenye maji siku 7 utakuwa umpata shifa, nitafutie 150,000. Sasa miti hiyo ndugu zangu iko ya namna saba, ukijaliwa kuipata kwa pamoja. Nikusaidie wewe ndugu yangu ambao umekabiliwa na minuksi katika mwili, kila ufanyalo haliwi, hata ukiajiriwa ukija mchujo na wewe umo. Naomba kafanye hivi, kafanye zinguo. Ndugu zangu, zinguo haliko tu la mtu aliyefanyiwa aini, hata mtu ambaye ana kivuli cha sheitani katika mwili wake, kakoge, tia dawa hizi katika maji, fanya almuawidhati ama fanya ruqya. Ukimaliza kosha mwili wako kwa madawa haya, tia kwenye maji. Lakini si haramu kama hujui ukafanyiwa. Sawa sawa, inshallah. Cha msingi dawa hizo hukogi ukiwa uchi wa nyama, la, unavaa nguo kama nilivyomie hivi, alafu ndo dawa zile zimchanganyiko wake zinapigwa kisomo sawa sawa, zinatiwa kwenye maji ndoo mbili tofauti. Ndoo ya kwanza inakuwa na madawa mabaya tu haya kuvua hayo mahasadi, maaini, masihiri katika mwili na manuksi. Ndoo ya pili inakuwa na madawa mazuri kwa ajili ya kuomba sasa Mwenyezi Mungu atengeneze mwili wako kutokana na hiyo shari ipate kuondoka na wala isiwe yenye kurejea. Ukifanya namna hiyo, ukaoga dawa hiyo, na haina muda wa kuoga, muda wote, cha msingi ifanyiwe Qur'ani vizuri. Ukishaoga tayari, wallahi billahi, tiba ya Mtume Muhammad sallam haina mashakir, utaona majibu. Tumefanya hivi Kenya sisi wenyewe. Mtu anayejifanya mbishi namwambia njoo, wewe una nini? Una hivi, umepiga ramli mangapi? Umekwenda kwa waganga, umechinjiwa mbuzi mara ngapi? Mara kadhaa. Njoo uione tiba ya Mtume na ubora wake. Kaa hapa chini, vaa kanzu yako, maji haya hapa, unapigwa maji safi kwa idhini ya Mungu. Ndani ya siku 3 unarejea kufanyiwa tena dua kwa ajili ya kushtakia kwa Mwenyezi Mungu kwa alichokifanya. Wallahi mambo yanafunguka, wala usiende unaingia kwenye maji mpaka hapa, alafu mganga anakuja nyuma namna hii. Baya zaidi mpaka wakina mama. Ila mimi huwa roho inaniuma nikiona mwanamama kapelekwa kwenye maji yale, alafu mkono mmoja mganga kaweka juu, mkono mmoja uonekane. Natiaga mashaka sana wallahi. Kwa sababu gani? Mtu kakaa naye hivi ni shehe, nadhani hujawahi kuona. Siku moja moja tembeaga pwani, hasa bahari hii hapa hii. Hii hapa ya Kurasini. Ah, shehe kumbe unajua eh? Kipande cha bahari hapa ya Kurasini. Lelelelelele. Huko ndio wanaenda kijiji cha wavuvi. Shehe naye anakwendaga. Mazoezi. Tuseme la ilaha illa Allah. Anaendaga mazoezi, sio kuoshwa. Unaona? Anaingizwa mtu maji na mganga pia anaingia maji mpaka humu. Wanabakia sehemu hii tu. Mwanamama anavaishwa nguo maalum nyeupe inaishia humu kwenye maziwa, juu anakuwa yuko wazi. Lakini uko ndani haruhusiwi kuvaa nguo yoyote nyingine. Wake zetu akienda kule utamwona sasa mimi ninapata wasiwasi pale, mganga mkono mmoja, mkono mmoja huku chini, mbona hautoki huku juu? Huku chini mkono unafanya nini? Mimi nilitamani bora angefanya hivi, namtilia imani kidogo, usio mkono mmoja huku chini hautoki Sheikh. Wanafanywa mabaya sana watu.
Alafu kuna kitu kinaitwa likamongo. Nikijaliwa kuja Jumaa nyingine nitakuja kukuambieni nini maana ya likamongo. Wanawake wengi wanafanyiwa likamongo kwa waganga kwa ajili ya kurejesha mapendo, mahaba kwa waume zao. Akiona penzi lake limeyumba, anakwenda huko inshallah, anafanyiwa likamongo. Likamongo ni nini? Nisubiri siku moja inshallah, shehe nitampigia simu nije hapa nikutafsirie likamongo. Kama mkeo ukimwambia mke wangu ushawahi kufanyiwa likamongo, akisema ndio, ujue hati tayari kafanyiwa likamongo huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni miti inshallah inafanywa hivyo, na tuna Mungu akijalia kheri kafanye mwenyewe, na nitakupa namba zangu za simu, hujui nitakutajia kwa ufasaha ukafanye mwenyewe. Huwezi kufanya mwenyewe. Sheikh Abdallah anafanya tiba huyu za kisheria, wala apigi ramli huyu. Ndiyo shekhe huyu hapa anafanya, lakini ya kisheria. Sasa hivi hataki majini nao anachosha.
Sheikh Abdullah hawajui ya nani, wanamjua kwa jina la Sheikh Masawe.
Sheikh Masawe, Sheikh Abdallah Masawe. Kuna kipindi mimi nilikuwa najua anafanya ruqya, sasa sijui siku hizi kakaacha. Majini nao wanakera, wanasumbua. Watu wenyewe tatu tatu tu, yani mtu unakomaa na jini lake, Mungu kajalia, Mungu Allah kamrehemu kapona, hata zile kuzithamini zile juhudi zangu pia hutaki Sheikh. Basi ustadhi, inshallah wakati mgumu ili kwa hili nitakupa 200,000, lakini inshallah nimetafuta 30,000 kwanza tuanze nayo. Basi haonekani tena mpaka azidiwe tena mkewe. Sasa hii naye inachoshaga, mtu anakomaa we mpaka mbavu zinauma, anasoma dakika 30 40 Sheikh. Lakini Waislamu tungethamini tiba hii, ni tiba mujarabu sana. Kwa hivyo natoa ofa kwa mtu ambaye ana hali mambo yake yamekwama sana, kila afanyalo haliwi, ofa ili na wewe utawakali uone jinsi gani Mtume, ama ukirejea kwenye tiba hizi unapata manufaa. Natoa ofa inshallah siku ya kesho nitakwambia unifate wapi nikuoshe dawa hiyo bure, hata shilingi 10 usitoe. Sema inshallah. Sawa inshallah. Lakini natoa ofa kwa mtu mmoja tu huyo aje, lakini ambaye hana senti tano. Lakini tiba hiyo Mombasa tulikuwa tunafanya shilingi 3,000, 60,000 ya Tanzania, 3,000 ya Kenya. Lakini manufaa yake watu wameyaona. Unapigwa zinguo, matakataka yote kwa idhini ya Mungu yote yanatoka bila kumshirikisha Allah, bila longolongo aina yote. Ofa hiyo shehe kule nyuma kanyosha kidogo kwa sababu yuko mbali. Shehe, nitakupa namba zangu za simu, inshallah kesho utanitafuta mapema kuanzia saa 3 nikufanyie jambo hilo.
Ipo sasa ile hapa ile.
Yako he.
Sheikh Jafari, kabla hujaendelea, umesema swala la kukoga kwamba hii dawa watu wanatakiwa kukoga, lakini hujabainisha wanakogea wapi, chooni?
Asante, shukran. Shehe yuko makini kweli kunifuatilia. Ndugu zangu, dawa hiyo ukishaiandaa tayari, miti 7 ile tayari, utakiwi kuogea chooni. Unaogea sehemu tahara, hali ya kuwa umevaa nguo zako. Kama ni mkeo anapigwa jalbibi na ninja, unamkosha mwenyewe. Imeshaandaliwa vizuri, mpige hivyo. Kuna kitu kinaitwa kivuli cha sheitani. Mtu yoyote mwenye majini ya ashki anakuwa na kivuli hicho. Kama yeye anacho, basi na mmewe pia atakuwa nacho. Ndio inavyokuaga. Lakini kuna mabarabarani humu, kuna matakataka mengi, kuna masihiri yamechafua mambo yetu, watu mambo yamekwama, ndani hatuelewani, ndoa zimeharibika, magomvi kila siku, mavivuli yametutengaa katika miili yetu. Kwa hivyo namna ya kufanya zinguo iko ya halali bila shirki ya aina yoyote. Inshallah nitakutajia namba mwishoni baada ya kutafsiri kile ambacho nataka nikitafsiri hivi punde. Semeni insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia tumetafsiri, tumekuambieni kuhusu ramli ya namba. Ramli ya namba ndugu zangu, siri yake iko hapa. Vijana wamezitia kwenye maneno. Unafika posta, unakutana na mtu humjui, anakwambia salamu alaykum brother. Maneno yenyewe lazima yawe 7. Ukitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ukiitikia vizuri, hii ni namba 7. Vipi bwana, naona mbio mbio, wapi rafiki yangu? Mjini hapo tusifatane fatane bwana. Ukijibu karaa, hii ni 0. Samani kaka kama nimekukera, lakini lengo langu mjini tufahamiane, labda mimi ndugu yako, labda na hivi na hivi. Sasa nishakwambia shekhe, Naenda zangu hivi hapo posta chini hapo. Ukijibu sawa sawa, lakini pia kuna mashaka mashaka. Hii ni namba 6, namba 5. Kwa hivyo maswali haya yakienea yakifika 7, yote umekubali kujibu, iwe vizuri ima vibaya. Hii inafanywa hesabu haraka sana, wanagawa wanatoa, wanagawa wanatoa, jibu atakalolipata hapo hapo wako fasta, maana hesabu hizi siku zote wanazitumia, wamezizoea wao. Hapo hapo, kuanzia hapo atakalokuambia kuanzia muda huo lolote lile ni kweli. Nakwambia rafiki yangu siku hizi umekuwa mkali sana bwana Salum Ramadhani. Mbona ndio jina langu wewe nani? Mnaona mwanzo nakusalimia umekuwa mkali. Haya bwana. Vipi bwana? Habari za Mikumi? Ha? Mikumi, Mikumi kuzuri tu. Mwanangu kwani wewe nani? Naona mwaka huu kilimo kimekugomea Sheikh. Unavunaga gunia mpaka 100, safari mpaka 10 tu. Mwanangu da hali yangu. Kwani wewe nani? Basi anakuchocha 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 mpaka unachocheka, macho yote yanakuwa nakiza tayari. Unaanza, kwani mwanangu wewe nani? Sasa bwana Sheikh, ngoja nikwambie ukweli. Njoo tukae pembeni hapa. Ndio vijana wa mjini unapiga hela hivyo. Mnakaa pembeni bwana, ngoja nikwambie mimi bwana, sio kwamba nakujua. Lakini mimi nimejaliwa kipaji na maruhani. Maruhani yangu hayo huwa siku kama ya leo yananichagulia mtu mmoja wa kumsaidia. Lakini kama utataka, sio lazima. Leo umechaguliwa wewe ndugu yangu. Kama utaki ulazimishwi. Hivi wewe ninavyokuambia hapa unakimbilia posta huko hii wiki sasa. Unayemfuata mara kwa mara umkuti, na ukimkuta hakutimizii ahadi. Mwanangu kweli. Jamaa ananisumbua. Kwa hiyo sasa mwanangu nafanyaje hapo? Ndio hapo sasa unakwenda kuumia sasa. Basi nitafute bwana namba zangu za simu hizi siku fulani, nitafute hata kesho. Ukimtafuta ndio Wahindi hapo wanajiua mjini, wanajirusha kwenye magorofa kwa sababu ya mkasa kama huo. Tumalizie inshallah, au umechoka? Nakupeni tu kisa hicho. Kwa hivyo sasa ukishaenda kule, anakuambia sasa, ndugu yangu, wewe hapa huwezi kutibika. Kuna pango maalum liko hapo mbele hapo. Tukienda hapo mambo yako yatakuwa sawa. Mnakwenda pangoni, na ukifika pangoni wanawasha udi pale, anakwambia ni pango la majini, pango la hatari kabisa, pango la majini hilo. Wenyewe wananisikia, wengine wapo hapa. Ukifika hapo kwenye pango unasikia sauti za ajabu kutoka upande wa pili. Pango lina majoka si kawaida. Akitokea nyuma sema subiri usikimbie, ndio wazee hao. Kumbe hata wenyewe pia wangestuka, lakini washazoea kuna manyoka mle. Pale ndio unasikia cheko linatoka upande wa pili. Sema wazee nimekuja, wazee nimekuja, mimi mjukuu wenu nina shida nina hivi. Unasikia cheko, cheko aliishi. Cheko haishi. Asante sana kajukuu ketu, umekuja, tumekusikia. Basi wanakuwa wewe ni tajiri, wafalme wamekupenda, uwe tajiri mkubwa kuliko yule tajiri aliyomo kijijini kwenu, wewe hivi, wewe hivi. Kwa hivyo sogea mbele uchukue zawadi wazee wamekuwekea. Wanacheza kamari, madamu washakujua wewe una mali ama una kijumba, unaweza ukakiuza ukikuaminisha ukaleta pesa kwao. Wanakuaminisha, unakwenda mbele kweli, unafungua na kuna kitambaa cheupe, funua, utakachokikuta ni mali yako, chukua. Unafungua unakuta kuna 800,000. Hesabu cha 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 800,000. Hizo ni zawadi walimu wamekupa. Unaondoka na 800,000 na wale waganga mnaongozana, hawakuulizi, hamgawani, wala hawakupigii simu. Umepewa tu sharti baada ya wiki urejee kwa walimu, lakini kiasi hicho usimalize chote, kingine toa sadaka. Wanajifanya wacha Mungu, kingine toa sadaka, nyingine kwa wape mayatima, nyingine tumia mwenyewe, nyingine walau 300,000 400,000 bakisha kwa ajili ya kuja kusasa kukamilisha mbinu ya wewe kupata utajiri. Wazee wamekutunuku sana. Ndio hapo sasa unakwenda kutumia zile hela, wale jamaa hata kupigia simu wala hawakuulizi. Wewe utakosa kuamini kwamba kweli nimepewa na majini zile hela.
Kama wewe 800,000 mchezo au milioni 2, hawakuulizi. Ikifika siku wewe mwenyewe, jamani, siku yenyewe tarehe si ndo kama kesho vile. Bwana kesho basi nakuja kesho mapema. Basi sawa. Ukija kesho sasa unapelekwa kule kwenye mpango, pangoni unaambiwa na wazee, sasa tafuta ngamia 20 ulete hapa kwa walimu, tukutawaze, tukusafishe, uwe tajiri mkubwa kuliko tajiri yoyote uliyemsikia katika dunia. Umepewa zile karibuni milioni 2 umetumia, hamna aliyekuuliza. Leo hii ukiambiwa utakataa, ndio unapiga hesabu, sasa napata wapi ngamia mimi, mbona mbali kule ngamia nasikia zinauzwa, afu uwezo wangu mdogo mwenyewe nina shida. Fanya kila mbinu upate ngamia. Sasa ngamia vipi? Msaidizi anakuambia ngamia sio lazima ngamia, ulizia tu kiasi gani ngamia wanauzwa sasa hivi huko. Unatafuta jamaa yote anayejua jua, wanapiga Kenya simu, unaambiwa sasa hivi ngamia ni 100,000 labda ya Kenya. 100,000 ya Kenya ni milioni 2 na kama na laki kadhaa na 100,000 hivi na senti. Kwa hiyo ngamia 20 ngapi? Inatakiwa milioni hapo kama 40 hivi. Napata wapi mimi nitawazwe kuwa tajiri? Moyo ushajazwa maneno mpaka umeaminisha wewe ni tajiri. Hapo ndio unapiga hesabu za kwenda kuzungumza na familia yenu sasa. Kwa sababu baba yenu alikufa, mama yenu alikufa, mmebaki wewe na dada yako na kaka yako na mdogo wako mmoja. Unaenda unapiga hesabu za kupiga sound, muuze ile nyumba iliyoko Ilala, angalau baadaye utawajengea nyingine. Ndio sasa unachukua jukumu la kuongea na familia, mnakubaliana, mnauza nyumba. Mkishauza nyumba, unabeba bilioni 40 unapeleka pangoni, unaambia uiache hapo, kesho uje kuichukua muda kama huu. Unafunika kitambaa, washa udi 120. Jamaa umekuja na miudi kibao, unawasha udi pale mpaka panatibuka moshi. Ukiondoka usiangalie nyuma, manake ukiondoka uondoke haraka haraka. Wale walioko pangoni kuna mijoka mingi, wachukue mzigo mapema waondoke nao. Ndio manake usiangalie nyuma. Ukienda nyumbani kwako kesho ukija unakuta mfuko kama ule umejaa pesa kama zile, na ukiambiwa fungua, ukifunua unakuta pesa zimebandwa namna hii. Unaondoka na mfuko wako, wanakuambia kaa baada ya mwezi mmoja na nusu, pesa hizi zitafutie chumba maalum, zifungie pesa hizi, usiziguse mpaka mwezi mmoja na nusu ufike. Na siku hiyo ikifika, washaudi 40, jifungie chumbani, alafu ndio ufungue uanze kuhesabu mali zako. Unakuta kiroba cha hela kuliko kile cha mwanzo kimejaa hiha zaidi. Unabeba unaweka mgongoni mwanangu, na jamaa wanakusaidia, unaondoka nao. Sasa siku ile ikitimia, ndio shughuli inakuja hapo. Umekaa mwezi mmoja na nusu, unakopa tu. Unasema mimi si tajiri mtarajiwa, hela ziko ndani. Nasubiri tarehe yangu iliyopangiwa tu. Kila duka, mimi kreti 8, weka kreti 8 za soda pa Mirinda, Pepsi, nini, Azam Cola, nini, unga vile ambavyo hivi, wewe unakopa. Ikifika ile siku sasa ndio shughuli inafika hapo. Unafungua kiroba kwa ajili ya kuhesabu hela. Unafungua, ni wataalam, zimepandwa vizuri, huku 10,000 huku 10,000. Lakini za katikati pamoja zimenyooka vizuri, karatasi tupo. Ya kwanza uamini, Au nimekosea masharti? Niangalie nyingine. Unaangalia mwenzangu, zote wamekuonea huruma kwenye pesa zote, wamekuachia 400,000. Ndio wamezibanda banda huku 10 huku 10 huku 10 huku 10 huku 10, walau 400,000 angalau ukipata pressure utibiwe. Lakini milioni 40 zimepigwa zote. Ndio hapo sasa watu wanajiua, wanapoteza maisha wakifikiria namna gani nitawaambia ndugu zangu nyumba tumeshaiuza kwa ahadi kwamba napata utajiri nitawanunulia. Kwa ndugu zangu Waislamu, ramli ina mambo mengi sana na imewaharibia watu wengi, lakini siri sasa ya namba hiyo, siri yake na wewe ukitaka ukafanye nyumbani kwako ni namba 15. Yaani ukishajumlisha idadi ya wanaume kwenye familia yenu, ukajumlisha na idadi kama hiyo kwa mara nyingine, kisha ukajumlisha 3, kisha ukafanya mara 5, kisha ukajumlisha na idadi ya wanawake kwenye familia yenu, mwisho kabisa siri iliyoko ni kutoa 15. Ukipata 30 kwenye hesabu yako, ukitoa 15 manake jumla yake ngapi inabaki? 15. 15 tafsiri yake kwenye familia yenu mko watatu tu. Namba hii ya kwanza moja hii ndio mwanaume peke yake, Na hii 15 tafsiri yake mko sita tu kwenye familia yenu. Moja manake ni mwanamume, tano manake ni wanawake. Si nimeeleweka? Ukipata 20 ukitoa 15 inabaki ngapi? Huyu kakosa hesabu huyu. Ukipata 25 toa 15, jumla ngapi? 10. 10 maana yake wewe kwenye familia yenu uko peke yako. Hii moja ndiyo wewe na hii sifuri ya upande huu manake hakuna kitu. Kwa hiyo tafsiri ya hapo yote imesimama kwenye namba 15. Utoe 15. Huo ndio mwisho wa hesabu hiyo, na hiyo ndio siri yake. Kwa hivyo mtu yoyote akikujia kukufanyia jambo kama hilo, jua mwisho kuna siri anayotegemea. Kwa hesabu hiyo tuliyokufanyieni hapo, siri yake ni namba 15, yaani kwa kutoa. Namba ya mwanzo inakuwa wanamume baada ya kupata jibu lako, na namba ya pili inakuwa na wanawake. 0713403775 ndio namba yangu ya simu. 07. Aya, inshallah nilikuwa nataka nijue kama unataka au hutaki. Au sio eh? Maana huo mkwara mjue namba mnataka au hamtaki, ndio maana nipiga haraka haraka. 0713 40 37 75. 0713 40 37 75 ndio namba ambazo natumia kwa mambo yote ya tiba na mengineyo. Insha Allah unanipigia simu kwa ushauri kwa jambo lote, tutaelezana insha Allah. Wabillahi tawfiq.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.